Ministry of Lands has issued a new 100-acre title deed to the Kenya Medical Research Institute, KEMRI, after the Kirinyaga governor, Anne Mumbi Waiguru, declined to release the document to the Research Institute until all conditions she has given are all met. The Ministry of Lands, through its Principal Secretary, Nicholas Muraguri, issued a new title deed on the 16th of April, putting to an end a vicious ownership battle between Kirinyaga County Government on one side and KEMRI. KEMRI is set to put up a research center, a hospital and a graduate school at Wahumu area in Mwea East Sub-County in Kirinyaga County. The matter had also put the governor at loggerheads with powerful internal security PS Karanja Kibicho, local members of parliament as well as MCAs. Kibicho had early dismissed the governor's opposition to the project as stupidity, saying the Kirinyaga residents will gain more with the project than small conditions issued by the governor.
Sisi kama viongozi tumeamua kwamba tutatetea watu wetu ndipo waweze kunufaika na huu mradi, hasa katika kazi na mambo yote ambayo yatahitajika hapa. Kwa hiyo tutatetea watu wetu, ndio wakati huu mradi utaanza, hata watu wetu wapate kazi hapa, na wakati ajira itapatikana, mradi kuisha, pia tukue na watu ambao watakuwa wameajiriwa hapa.
KEMRI sasa iko nayo, ni KEMRI sasa ijipange, ikuje ianze kazi. Sisi tukiwa viongozi tulikuwa tumetembea hapa ndio sasa tuone vile mjengo huko, vile shamba iko, na tumejionea. Yetu sasa ni kurudi Nairobi, tugojee bajeti ya mwaka huu ikikuja, tupiganie tuone ya kwamba KEMRI imepatiwa pesa. Na tunauliza serikali kuu, KEMRI ni institution ya maana sana, sababu sasa tuko na ugonjwa na KEMRI ndio iko mstari wa kwanza kufanya udhabiti, na tungesema kama ingepatiwa pesa ya kutosha, hata labda dawa ya COVID ingetoka KEMRI.
Now, the 30-day